Kuelekea mchezo wa kesho, Teyose dhidi ya Simba inacheza hapa Tabora kesho.
Ndiyo, ndiyo,
Nyinyi kama serikali mmejipanga vipi kwa mchezo huu?
ndiyo. Kwanza kabisa mimi niwashukuru sana wanahabari kwa kuja kutembelea ofisini kwetu. Mchezo wa kesho kama mnavyojua, tarehe 6 mwezi wa pili, timu yetu ya Tabora United inacheza na Simba Sports Club. Kwa Watanzania wote niwaambie kwamba Tabora tumejiandaa. Kwanza tumeshawapokea wageni wetu, lakini ni fursa kubwa kwa sababu toka juzi jana tumekuwa tukipokea wageni kutoka maeneo mbalimbali, washabiki wa timu mbalimbali, wana Tabora ambao wako Dar es Salaam wamekuja kwa ajili ya kuishangilia timu yao Tabora United, lakini wapenzi wa Simba walioko nje ya Tabora na hata wa ndani ya Tabora wako tayari katika kushangilia Tabora. Na hali ya usalama Tabora ni nzuri, tumepata neema ya mvua, lakini hazijaleta madhara makubwa sana. Niwaambie tu kwamba tunategemea kesho mechi itakuwa ni nzuri, itakuwa na fair play, na vijana wetu kwa kweli wana hamasa kubwa, wamepata motisha kubwa kutoka kwa wanatabora, na tunategemea kwamba zile pointi tatu zitabaki hapa Tabora, sio kwa nia mbaya, lakini timu hii ni lazima isonge mbele na ni lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na uendelevu. Timu inaingia kwenye ligi kuu na inaendelea kubaki katika ligi kuu.
Kwa upande wa fursa pia unazitazamaje? Kwa sababu
Ni kweli mechi kubwa kwa maana ya fursa. Kama mnavyojua timu zinapokuja katika mkoa au zinapokwenda katika mkoa, mmeona juzi Kigoma walivyokwenda Simba kucheza na Mashujaa, watu wengi walitoka maeneo mbalimbali, washabiki na magari kutoka maeneo mbalimbali wamekwenda Kigoma. Kwa hivyo na sisi hapa Tabora kama nilivyosema, tumeshaanza kupokea wageni wengi, wamekaa kwenye mahoteli, kwenye vyumba vya wageni kwa maana gesti, lakini vile vile vyakula vinanunuliwa. Vijana wetu wa bodaboda wanapata abiria kuwapeleka mbali sehemu hapa na pale. Lakini kwa ujumla hata maeneo ya kutembea, sisi tuna bustani ya wanyama zoo, Tabora Zoo hapa hapa katikati ya mji. Kwa hivyo tumepata hata watalii wa ndani kuja kuangalia mambo mbalimbali hapa Tabora. Hata kuna wengine wamekuja kuangalia na kupata mawili matatu ya maeneo ya kuwekeza hapa Tabora. Kwa hivyo ni fursa kubwa. Kandanda inaleta fursa kubwa sana, sio tu ya ajira vijana wanaocheza, lakini pia kwa maana ya ajira ya watu wanaofanya shughuli mbalimbali katika maeneo yetu ya hapa Tabora.
Ukiangalia mpira wetu sasa hivi Tanzania, tulikuwa AFCON tumetolewa na sasa hivi tumerudi kwenye ligi na michuano mingine ambayo tunaendelea nayo hapa sasa hivi na mingine ya kimataifa ya Champions League.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mpira wetu unautazamaje mama, pengine kama ulivyoangalia kwa macho yako?
Ndiyo. Mpira wa Tanzania unakuwa, na mimi niseme tu ni uwekezaji unatakiwa uwe endelevu, tusikate tamaa. Kama mtakumbuka baba nani mzee wetu mzee Mwinyi alisema Tanzania timu yetu ni kama kichwa cha mwenda wazimu. Lakini alivyokuja Mheshimiwa Kikwete akaanza kuwekeza, akaanza kupata makocha kutoka nje, Maximo akaja hapa, lakini tukaanza kujenga viwanja vya michezo academy zile. Na sasa hata Mheshimiwa Rais ameingia, ameweza kuweka msisitizo na motisha kwa vijana. Mheshimiwa ameendelea kununua magoli yake kwa pesa za kuwamotisha. Hata timu yetu ya AFCON pamoja kwamba haikufanya vizuri tulivyotegemea, lakini ilikuwa ni hatua kubwa moja kubwa sana. Kuna timu nchi zinakwenda zaidi ya mara 10 kwenye nani AFCON. Sisi tumeingia, tumefanya tulitegemea tungefanya mazuri vizuri zaidi, lakini nasema tusiwakatie tamaa. Timu ilisukwa lakini hawakupata muda wa wachezaji kuonana. Tulitumia wachezaji wa Tanzania, wengine walitoka nje ya maeneo mbalimbali na wapa nyumbani, hawakuwa na muda wa kutosha kuweza kufahamiana na kuweza kuwa na format ambayo wangeweza kwenda vizuri. Lakini kwa maana ya mpira, mimi na uhakika tunavyoendelea tunazidi kuwa wazuri zaidi, na tusishangae hii AFCON inapokuja 2027 Tanzania inaweza kafika hata kwenye finali au hata katika itafanya vizuri. Kwa hivyo tuwatie moyo na tusivunjike moyo. Tukishindwa mara kwanza tusione kwamba basi ndio tumeshaanguka kiasi kwamba hatuna wale vijana hawana thamani tena. Tuwaendeleze na tuendelee kunoa vipaji vya vijana wetu.
Na nashukuru sana Mheshimiwa Rais alipoendelea kusisitiza mashindano ya UMITASHUMTA, UMISETA, wanapata vijana wazuri. Na pia tuone kwamba hata soka la wasichana wanafanya vizuri sana. Tuendelee kuwaunga mkono, na tukienda hivi tunavyokwenda tutakuwa wazuri sana katika siku zijazo.
Unaitazamaje support ya mama, namna ambavyo anasupport wana michezo, na tunaona hata kampeni zingine za kuchangia timu ya taifa.
Ndio.
Unaonaje?
Mimi ninaridhishwa sana kwa kweli, nafurahishwa. Ana mapenzi ya dhati, na ndio rais wa kwanza kuanzisha kuwa na nani maalum, wizara maalum ya michezo, na kuwa na naibu waziri anashughulikia tu michezo. Kwa hivyo na motisha yake inajenga pochi ya mama inafunguka kila timu zinapokuja kununua magoli, yamesaidia sana. Kwa hivyo mimi ninaona ameipa uzito michezo kama ambavyo anaipa uzito afya, elimu, miundombinu ya barabara. Kwa kweli katika sekta zote hakuna hata moja amesema kwamba ile hii haina umuhimu.
Sasa hivi mpira tunautizama kama biashara na ajira pia.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna watoto wengine wapo katika academy na wengine wapo sehemu tofauti, mazingira yao tofauti.
Ndiyo. Ndiyo.
Labda kwa wazazi na lipi la kuambia ili ikae kichwani mwao wajue kwamba kuna kitu cha kuweka.
Ndiyo. Ndiyo. Mimi kwanza niwaambie tu wazazi kwamba mtoto anapokuwa kuja kuwa mchezaji mzuri lazima msingi unaanza mapema sana. Mimi naona kuna wazazi, kuna mzazi mmoja nilimuona katika TikTok yuko na mtoto wake na miaka 2. Ameshaanza kumfundisha jinsi ya kuchenga zile, kumwekea zile vizuizi na kuanza kwenda kwenye goli. Kwa hivyo hata wakubwa tunawaona kwenye matimu makubwa, kina Samatta, kina Mbappe, wameanzishwa wakiwa wadogo sana toka shule ya awali. Na sisi katika moja ya maelekezo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuendeleza hizi academy zetu. Kila mkoa inatakiwa iwe na academy. Na sisi hapa Tabora tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Rais ametujengea viwanja. Hapo Tabora Boys kuna kiwanja kikuu, kiwanja cha mpira kizuri sana, kina level kabisa hata ya kimataifa. Lakini pia tuna viwanja vingine vya multi complex ya basketball, netball na handball. Na hivyo basi ni hakuna sababu ya vijana wetu kufanya vizuri. Tutaendelea kuhamasisha wazazi waweze kutambua vipaji. Kuna wengine mnakuta mzazi akimwona mtoto anacheza mpira anaweza hata akamchapa kabisa na kumkatisha ile tamaa. Wachezaji wazuri, unaweza ukacheza mpira na kufanya vizuri sana kwenye masomo. Na sisi tunaona kwenye shule ambazo zinafanya vizuri, mfano Igunga. Igunga wako vizuri sana kwenye michezo. Lakini katika wilaya inafanya vizuri sana katika masomo. Inaongoza hata katika ufaulu wa ujumla. Kwa hivyo wazazi wasiwakatishe tamaa. Ukishamwona mtoto anafanya vizuri kwenye mpira, amuendeleze bila ku compromise kwenye masomo, lakini amtie moyo na kumpangia ratiba nzuri itakayomwezesha kufikia ndoto zake, lakini pia hata kuendelea katika mambo ya masomo.
Lolote kwa mchezo wa kesho, Matias Rugeni.
Mimi nawatakia kila laheri. Kwanza nawakaribisha sana wenzetu wa Simba, karibu sana Unyamwezini. Hapa ndio Toronto ya Unyamwezi, wanasema utamu mwanzo mwisho. Na sisi timu yetu ya Tabora United, mimi niwaambie tu vijana kwamba wacheze mchezo mzuri kama ambavyo wanacheza vizuri, lakini timu ya kesho tunahitaji zile pointi 3 kuliko kawaida. Tunataka timu yetu iendelee kubaki kwenye ligi na tunataka tutoke katika nafasi tulionayo tufike katika nafasi ya juu zaidi. Kwa hivyo nimewaombe wana Tabora, sisi tunajua wote tuna ushabiki wa timu zetu za kitaifa, lakini nyumbani ni nyumbani. Kesho itanivunja moyo sana nikiona tuko nyumbani na shangwe na shamra shamra sizioni kwa upande wa timu yetu kama tunavyotegemea. Vijana wanacheza nyumbani, washangiliwe wakijua kwamba wako kwenye uwanja wa nyumbani. Mapenzi yetu kwa timu zetu tuziweke kando kwa ajili ya kesho, ili basi vijana wapate hamasa, kwa sababu bila vijana hawa hii timu isingekuja. Kuja kwao ni kutokana na vijana kufanya vizuri na kupanda daraja. Kwa hivyo tuendelee kuwatia moyo, tuwashangilie sana, wajione wanafanya, wako na watu na wako Unyamwezini kweli, na wananzengo wanawakubali na wanawapenda. Vijana watafanya vizuri na hamasa itakuwa kubwa sana na morali itakuwa juu.
Kwa hivyo mimi sina shaka kwamba timu imesukwa vizuri. Tumepata salamu za wabunge na wabunge wetu wote wa mkoa watakuwepo, na ambao hawatakuwepo basi watakuwa wametuma salamu zao kwa kuwapa morali vijana, na tunategemea basi kesho mechi itakwenda vizuri na tunategemea ushindi, na sio kwa nia mbaya, lakini mchezo ni mchezo, na tukishinda hapa itatusaidia pia kutuweka katika daraja zuri zaidi.
Kuna swali nilitaka wewe mwenyewe nikuulize, nimesahau, pengine huyu au wewe mwenyewe.